لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi cha umuhimu wa dua ambacho kimekuwa kikikujulia katika kueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri ya Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Mpenzi mtazamaji, tukiwa katika mwendelezo wa darsa zetu, na katika siku ya leo tutazungumzia jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni kalimati tauhid, kalima ambayo ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya la ilaha illa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mambo mbalimbali ndani ya jina hili, jina ambalo mja akilisoma akawa na haja mbalimbali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkidhia haja yake. Jina hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliwekea siri. Jina hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri nyingi ndani yake ambazo zenye kujificha, na katika siku ya leo tutaeleza faida mbalimbali ambazo zinazopatikana katika kulisoma jina hili la ilaha illa Allah. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Anfal sura ya 8 aya takriban ya 45. Katika hii aya ukiwa unasoma unakaribia kufika mwisho mwa hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza maneno yafuatayo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Angalia tena, kadiri unavyoisoma utasikia raha na amani na furaha inapatikana katika nafsi. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Sadakallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkuru llaha kathiran, namtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, la'allakum tuflihun, huenda nyinyi mkafanikiwa mkafaulu. Hivyo mafanikio ya mwanadamu yapo katika siri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siku ya leo tutakuelekeza namna ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhikri hii ya la ilaha illa Allah, kalima tauhid. Na tunapoeleza kalima tauhid, tunachokikusudia ifradul ma'budu bil ibada, ni ule upweke wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muabudiwa katika ibada yake. Na hapa ndio utaona falsafa ya maneno yaliyo katika surati al-Fatiha katika aya namba 5, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekutaka msaada. Leo tunaishi katika kalima tauhid ya la ilaha illa Allah. Yataka wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki upate muda wa kukaa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kwa kalima tauhidi ya la ilaha illa Allah, kalima ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, afdalu dhikri huwa la ilaha illa Allah, ama dhikri bora ni kutamka jina hili la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ukipata muda unatakiwa ukae kitako umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina hili la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Unapata muda unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Dua bora, uradi bora, dhikri bora ni kutaja jina hili la ilaha illa Allah. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia masahaba katika namna bora ya kuwaandaa, katika namna bora ya kuwafundisha, aliwaambia jaddidu imanakum, zifanyeni upya imani zenu. Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaifa nujaddidu imanana, vipi tutazifanya upya imani zetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, akthiru min qawli la ilaha illa Allah, fanyeni wingi wa kutamka kalima hii tukufu ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ni katika majina yaliyokuwa matukufu, jina ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliwekea siri ya ajabu, na ndiyo maana hata mwanadamu atakapoishi katika maisha haya ya kilimwengu akakariri jina hili, akalipenda na kulitamka mara kwa mara, na akabahatika hata mwisho wa maisha yake akawa analitamka neno hili tukufu la la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man qala akhiru kalamihi la ilaha illa Allah thumma mata dakhala aljanna, mwenye kusema la ilaha illa Allah akalisema neno hili mwisho wa maneno yake akafa mtu huyo ataingia peponi. Hii ni kuonyesha kwamba jina hili la ilaha illa Allah sio jina la mchezo. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Ukiipitia aya hii katika surati Al-Anfal aya ya 45, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika hii aya maneno takriban matano yaliyo katika harufi 26. Maneno haya matano yako katika mpangilio ufuatao. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika hii aya, wadhkuru llaha. Neno wadhkuru linakuwa ni la kwanza, Allah linakuwa ni la pili, kathiran linakuwa la tatu, la'allakum linakuwa la nne, tuflihun linakuwa ni la tano. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Haya maneno matano yaliyo katika hii aya yamo ndani ya idadi ya herufi 26. Mahallu shahid katika darasa yetu ya leo, kalimati tauhidi la ilaha illa Allah. Jina hili la kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jina lenye siri kubwa. Ukitamka la ilaha illa Allah umetamka maneno takriban manne. Limebeba jina hili maneno takriban manne. Neno la kwanza ni la, neno la pili ilaha, neno la tatu illa, neno la nne Allah. Kwa hivyo la ilaha illa Allah ndani yake kuna maneno takriban manne, lakini la ilaha illa Allah ndani yake kuna herufi takriban 12, na hizi herufi 12 zina siri kubwa, siri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amebeba mbingu na ardhi, amebeba na vilivyomo, na amejalia kwa siri ya herufi hizi 12 kukapatikana mengi miongoni mwa neema zake katika ulimwengu. Hata ukitazama nuru ya mchana iliyotawaliwa na masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia saa 1 ya asubuhi mpaka saa 12 ya jioni, iliyo katika nuru ya mchana inatawaliwa katika masaa 12. Bali hata ukiyatazama masaa yenye kiza ya usiku kuanzia saa 1 ya usiku mpaka saa 12 alfajiri yametawaliwa katika masaa 12. Allahu akbar! Kama hilo halikutoshi, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika surati Tauba aya 36, sura ya 9 aya 36, idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Miezi hii ni katika hesabu ya mwaka mmoja. Hesabu ya mwaka mmoja Mwenyezi Mungu ameifunga katika miezi 12. Herufi zilizopo katika jina hili la ilaha illa Allah ni harfu 12. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, baada ya kukueleza falsafa ya jina hili la ilaha illa Allah, sasa tuingie katika utekelezaji. Unapokusudia kulisoma jina hili, utambue kwamba uzito wake kwa idadi ya chini kabisa ni 165. Huu ni uradi, waweza kuusoma wakati wowote katika namna yoyote utakayojaliwa, na kama mwenyewe Allah alivyosema, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, yataka utenge muda utaje jina lake Mwenyezi Mungu kwa wingi ili upate kufanikiwa katika lile unalokusudia. Siku ya leo tutakueleza kama una haja unataka ukidhiwe, una jambo unataka ulipate, kwa uradi wa jina lake la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia haja hiyo. Na namna yake utasoma jina hili kwa idadi mara 1000. Utasoma mara 1000. Na kuna njia mbili za kusoma. Namna ya kwanza utasoma kwa idadi ya 200 katika kila swala ya faradhi. Yani ukimaliza salatul fajri utasoma mara 200. La ilaha illa Allah, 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 200. Na kama ilivyo ada, katika kila 100 utasoma dua fupi sana. Allahumma inni as'aluka kadha wa kadha bihaqi la ilaha illa Allah. Umemaliza hii dua, utaisoma mara tatu. Ukishamaliza utasoma tena 100 ya pili. Zikishatimia 100 utasoma hii dua, Allahumma inni as'aluka kadha wa kadha bihaqi la ilaha illa Allah. E Mola, hakika mimi mja wako na kuomba unijalie kadha na kadha kwa haki ya la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Fanya hivyo baada salatu alfajri, na ufanye hivyo baada salati dhuhri, na ufanye hivyo baada salatu alasri, na ufanye hivyo baada salatu almaghrib, na ufanye hivyo baada salati alisha. Maana yake ukisoma 200 mara 5 utakuwa umepata idadi ya 1000, na baada ya kumaliza utakuwa umehitimisha kwa kuifunga dua yako. Lakini hii ni namna ya kwanza. Namna ya pili, utaisoma 1000 katika kikao kimoja baada salatu al-isha. Yani baada salatu al-isha utasoma katika kikao chako kimoja kwa idadi ya 1000, na katika kila 100 utasoma dua hii fupi mara tatu. Allahumma inni as'aluka kadha wa kadha bihaqi la ilaha illa Allah. Allahumma inni as'aluka kadha wa kadha bihaqi la ilaha illa Allah. Allahumma inni as'aluka kadha wa kadha bihaqi la ilaha illa Allah. Utafanya hivyo 100 ya kwanza mpaka zitimie mara 1000. Ukimaliza na kabla haujanyanyuka katika jilsa yako hiyo, kama utatia imani na ukaweka nia yako kwa yakini kabisa, Wallahi wa Rabbul Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia haja yako kabla ya kunyanyuka katika kikao chako hiko. Haya ni katika mambo makubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika siri ya jina la la ilaha illa Allah. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, utasoma jina la ilaha illa Allah mara 12,000 na siri yake itabaki pale pale katika 1000, bali utakachofanya ile 1000 utaifanya mara 12, na hii 12 utaigawanya katika jina lenyewe la ilaha illa Allah. Tumesema la ilaha illa Allah ina herufi takriban 12. Kwa hiyo katika kila herufi moja utaipa uzito wa 1000. Kwa hivyo 1000 mara 12 itakuwa ni 12,000. Na hii 12,000 utaisoma kwa nia ya kutaka sahali, akulainishie mambo yale unayoyakusudia yawe, na lile jina lake utakapolisoma kadiri unavyolisoma liweze kufanya maajabu makubwa kwako. Soma jina hili la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Wapo wazee wetu walisafiri katika safari ya mbali kwa muda mfupi sana kwa kulisoma jina hili la ilaha illa Allah. Wapo ambao walilisoma kwa yakini jina hili wakalizoea na jina likawazoea, walisafiri kwa kufumba macho, wakatoka eneo moja wakafika katika eneo jingine kwa imani na yakini, kwa sababu walitawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake la ilaha illa Allah. Jina hili lina mambo makubwa ya ajabu. Utakapoichukua kwa idadi ya 12,000, yataka usome katika kila siku moja kwa takriban kwa muda wa siku 7. Utachukua 12,000 siku ya kwanza, 12,000 siku ya pili, 12,000 siku ya tatu, 12,000 siku ya nne, 12,000 siku ya tano, 12,000 siku ya sita na 12,000 siku ya saba. Utaisoma mara 12,000 kwa muda wa siku 7. Mwenyezi Mungu akikujalia mutawaliyat, katika hali ya kufuatanisha pasi na kuacha hata siku moja, ukafikia mpaka siku ya saba, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusakhirishia wewe, atakulainishia wewe, atakujalia wewe kuweza kupata twaa ya kutiiwa na viumbe wengine, wa kuitikiwa na viumbe wengine, katika namna ambayo utakuwa ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia lile zito ambalo halifanyiki na haliwezekani katika hali ya kawaida, litawezekana katika hali ya wepesi kwa siri ya la ilaha illa Allah. Jina hili lina mambo makubwa na tutalieleza siku baada ya siku insha Allah, bali katika siku ya leo tuishie hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila aina ya kheri katika kulitumia na kulisoma jina hili ili atupe manufaa yake insha Allah. Nikuombe ndugu yangu mtazamaji, uendelee kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi, lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, mwenye kusaidia jambo la kheri, yeyote mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, lishike jina hili, lisome jina hili, litakufikisha mbali. Tenga muda wako ulisome sana jina hili, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أكناز الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى. ذكر.